لله الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة العزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi fi ta'ati llahi azza wa jalla, kama qala Allahu fi kitabihi al-aziz, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ndugu Waislamu, baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba katujalia kuwa katika neema ya imani na neema ya Uislamu. Baada ya himidi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba katujalia neema mbalimbali, hususan tupo na afya ambazo kwamba ziko sawa mpaka hivi leo, katujalia kuwa na neema ya kuwa na fikra ambazo kwamba zipo sawasawa na kukumbuka lengo la sisi kuwepo duniani. Pia vile vile na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kafanya mengi kwa ajili ili dini ifike kwetu sisi. Mpaka hivi leo tunayo dini, hatuna vikwazo mbalimbali. Pia vile vile tuna amani kwa kazi aliyoifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwetu sisi huwa linatupa faraja, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika kitabu chake kitukufu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake kitukufu, yeyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala yaj'al lahu makhraja, mtu huyo anajaliwa kuwa na faraja, hata kama akapata na jambo lolote ambalo kwamba ni gumu, analipatia ufumbuzi, kwa sababu Kamcha vilivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yattaqillaha, yeyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humjalia kuwa na faraja ya kulitatua jambo lile. Sio hivyo tu, wayarzukuhu min haithu la yahtasib, na anamruzuku kwa namna mbalimbali ambazo kwamba yeye hawezi akadhania, hawezi akatarajia nyanja hizo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atakazomruzuku naye. Ndugu Waislamu, kushikamana ni jambo la muhimu, kupendana ni jambo la muhimu, kushirikiana pia vile vile ni jambo ambalo kwamba ni la muhimu. Na kama hatushirikiani, hatupendani, hatushikamani, basi jua bado hatupo katika lengo la kuifanya dini ya Allah Subhanahu iweze kwenda mbele, kwa sababu pasina ya kushirikiana tukawa katika amri ya viongozi ambao kwamba ni wamoja wakawa wanashirikiana, hakuna jambo ambalo kwamba linaweza likaendelea. Kwenye Uislamu huwezi ukafanya jambo peke yako. Pasina ya kupendana hakuna chochote kitakachoendelea, tutakuwa tunajidanganya. Hivi leo umma wa Kiislamu umeenda tofauti na vitu hivyo. Cha kwanza, watu hatushirikiani, watu hatupendani, watu hatushikamani tukawa ni kitu kimoja. Watu tumegawanyika makundi makundi, mpaka sisi viongozi tumegawanyika makundi makundi, hatuelewani. Shida nini? Yale mapenzi yamekosekana kwetu sisi. Ndugu Waislamu, niwakumbushe sehemu katika zama zilizopita nyuma, zama za Nabii Musa. Mwenyezi Mungu alipomtuma na jeshi lake la makoo 12 wale waende wakaikomboa Kudsi ambaye kwamba ni Baitul Maqdis Palestina, wakaikomboe, ile hali wao ni wachache, alafu Mayahudi wana nguvu. Mwenyezi Mungu alifunga mkataba nao kwa kuwekeana ahadi, nendeni mkaikomboe Kudsi. Katika aya nambari 12 ya Suratu Maida, Mwenyezi Mungu anasimulia habari hizo, anasema waqala Allahu inni ma'akum. Mwenyezi Mungu alipowatuma waende wakaikomboa Kudsi, Mwenyezi Mungu alisema hakika mimi nipo pamoja nanyi, pamoja na udhaifu wenu, pamoja na uchache wenu, lakini nitakuwa pamoja nanyi. Lakini upamoja huo akautoa Mwenyezi Mungu kwa masharti. Nyinyi ni wachache, madhaifu, akasema nipo pamoja nanyi, mtaenda kushinda vita, Lakini kwa masharti mtakapoyatekeleza, basi mimi ndo nitakuwa pamoja nanyi. Ni masharti gani Mwenyezi Mungu alitoa kwa watu hao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliendelea kuwaambia ya kwamba la in akamtumus salata, ikiwa mkasimamisha swala sawa sawa, hilo ni sharti la kwanza. Ikiwa mkasimamisha swala sawa sawa vilivyo, wa ataitumus zakata, na mkatoa zaka, sharti la pili hilo. Wa amantum birusuli, na mkawaamini mitume wangu. Wa azzartumuhum, na mkawaheshimu na mkawafuata. Wa akradhtumullaha kardan hasana, na mkamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri, kwa maana ya sadaka. Ukitoa zaka basi na sadaka nayo toa. Basi sio hivyo tu, la ukaffiranna ankum sayiatikum, nitakusameheni nyinyi makosa yenu ambayo kwamba mmeyafanya. Na sio hivyo tu, sio kusamehewa tu, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, nitakuingizeni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au katika pepo yangu ambayo kwamba hupita chini yake vimiminika mbalimbali vinywaji. Hayo ndiyo masharti ambayo kwamba watu wa Nabii Musa walipewa. Ikiwa wakasimamisha swala vilivyo, basi Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Ikhwani fillah, tutambue ya kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inamkataza mja na mambo mabaya na mambo machafu. Huwezi ukaswali ukawa wewe ni msengenyaji, ni mzinifu, ni mwizi, haitokuwa ni swala. Sasa swala hiyo ikaswaliwa vilivyo, wa ataitumu zakata, na mkatoa zaka. Hivi leo wapo watu ni wafanyabiashara wazuri, lakini hawajui hata zaka inatolewa vipi. Sasa masharti hayo waliopewa mpaka wakaambiwa wawaamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Leo hii mitume hawapo. Sasa chukulia aya hii kule kwa Nabii Musa, tuilete kwetu zama hizi. Haya tunayafanya? Ikhwani fillah, ni kwamba mambo haya hata kwetu hayapo. Tusije tukafeli kama watu wa Nabii Musa walivyofeli. Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya 13 akasema ya kwamba fabima nakhudhihim, kwa sababu ya kuvunja kwao ile ahadi na kuvunja yale masharti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kawapa, la'annahum, tuliwalaani wao, waja'alna qulubahum qasiya, na tulizijalia nyoyo zao kuwa ngumu, nyoyo zisizoelewa. Hivi leo mpaka umma huu usichukulie kule, leta kwenye umma huu, nyoyo zimekuwa ngumu. Sababu ni nini? Tumeacha mambo ambayo kwamba yanayatakiwa yafanywe. Ndio maana Watu hatushikamani, watu hatupendani. Tujaribu kupendana na kushirikiana, basi mambo haya yatakuwa sawa. Lakini kama yakaenda kinyume, ndio maana leo mabalaa yamekuwa mengi, mitihani haiishi, ni kwa sababu tu tumekiacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata ambayo kwamba sisi tunayaona kwenye akili zetu ndiyo sawa. Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja ahadi yao, la'annahum, tuliwalaani wao, waja'alna qulubahum, na tulizijalia nyoyo zao, kasiyatan, ni ngumu, yuharifuna alkalima, wanageuza maneno, an mawadhihi, kutokana yani maana ambazo kwamba zimewekwa, wao wanageuza yale maneno, fanyeni wao hawafanyi. Wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, na wakaacha yale ambayo kwamba waliambiwa wayafanyi. Waliambiwa wasimamishe swala, watoe zaka, wawaheshimu na wawafuate mitume. Leo hii mitume hawapo, wanawachuoni wapo. Leo hii watu kila mtu ana shehe wake, na shehe mwingine hamkubali mpaka aseme shehe wake, ila hali kitabu ndo kile kile kimoja. Watu tunasoma elimu za mabishano pasina kusoma elimu za kuusogeza mbele Uislamu na elimu za kuitambua haki na kuifuata. Kila siku linakuja jambo jipya, shehe fulani kasema hili, shehe fulani kakataza hili, shehe yule kasema yule ni dhehebu jingine, sisi hatumfuati. Lakini anasoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi lengo letu ni kitabu kimoja, tuachane na madhehebu. Sio hivyo, katika zama ambazo kwamba zilikuwa za Nabii Isa, wa minalladhina qalu inna naswara, na kwa wale ambao kwamba walisema sisi ni manaswara, akhadhna mithaqahum fanasu hadhan bima dhukiru bihi faagharaina bainahum aladawa walbaghdhaa ila yaumil qiyama. Tuchukulie mifano ya zama zilizopita, alafu tuilete kwetu sisi. Mambo hayo tunayafanya. Na kwa wale ambao kwamba walijinadi wao ni manaswara, kwa maana hivi leo ni Wakristo hawa, akhadhna mithaqahum, na wao tulifunga nao mkataba wa makubaliano, fanasu hadha mimma dhukiru bihi, na wakaacha yale ambayo kwamba walifungiwa nayo mkataba, wakayaacha kabisa. Kiliwatokea kitu gani? Faaraina bainahumul adawa, tuliingiza kwa wao uadui, wakawa wamegawanyika, hawana tena ule umoja. Ndio maana wamekuwa ni mashirika tofauti tofauti, na kila shirika halifanani na lingine, na wanapigana vita vibaya. Ni kwa sababu gani? Walivunja ahadi ambayo kwamba waliahidiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa agharaina bainahumul adawa, tuliingiza kwa wao uadui, walbaghdha, na chuki. Sio hivyo tu, ila yaumil qiyama, wataendelea kuwa hivyo hivyo mpaka kiyama kitakaposimama. Ndugu Waislamu, tusiache kule, tuyalete hapo kwetu. Mara ngapi sisi tunavunja, tunachukiana, Hatupendani, sababu ni nini? Tukumbuke masharti ya wale waliopewa Bani Israili kwa Musa. Ikhwani fillah, Allah atujalie tuweze kuutambua ulimwengu ulivyokaa na tukawa na lengo moja. Allah atujalie tuwe na ushirikiano na mapenzi kati yetu sisi Waislamu. Usimchukie Muislamu mwenzie kama mnyama ambaye kwamba ni mkali na anayedhuru. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl waja'alahuma khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi fi ta'ati Allahi azza wa jalla marata thaniya. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, ni kama tulivyoambiwa katika hutuba ya kwanza ya kwamba kupendana, kushirikiana, kuwa wamoja, na hiyo ndo itakuwa salama kwetu sisi. Tutafanya mambo ambayo kwamba yatakuwa yanamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila siku mawaidha hutolewa, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, lakini kwa ugumu wetu na ubishi wetu ambao kwamba tunao, hatuelewi mambo hayo, kupendana ni nini wala kushirikiana ni nini, mpaka tunafikia hatua ya kuwa makundi makundi, na hakuna kundi ambalo kwamba lina uelewano mzuri na kundi lingine. Zama zilizopita waliadhibiwa, walilaanika kwa kuvunja hayo mambo, kutowaheshimu mitume wao, kuto kusimamisha swala, kuto kutoa zaka, basi wakalaaniwa. Sasa tusiyaache kule, tuyalete kwenye zama zetu. Tufanye lipi ili tusifanane na wale? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe kitu kimoja. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم
Allahumma arda an khalifati nabiyika ala tahqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq
رضي الله عنه.
Warda Allahumma 'anil imam al-awwab sayyidina Umar ibn al-Khattab.
رضي الله عنه.
Warda Allahumma 'an dhin nurayn wal burhan sayyidina Uthman ibn Affan.
رضي الله عنه.
Warda Allahumma 'an laythi bani Ghalib sayyidina Ali bin Abi Talib.
رضي الله عنه.
Warda Allahumma 'ani sahabati kullihim ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
آمين. آمين.
Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama fil hal wal ma'al innaka samiu ya rabbil alamin.
آمين. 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 آمين.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.